Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Yasalunaka anil anfal. Qulil anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Yasalunaka anil anfal, wanakuuliza kuhusu ngawira, ghanima. Qulil anfalu lillahi war rasul, waambie hizi ngawira ni za Allah na mtume wake, nyie hammo. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, basi mcheni Allah na mpatane. Aslihu dhata bainikum, pataneni. Mcheni Allah na mpatane. Wa atiu Allah wa rasulahu, na kuweni watiifu kwa Allah na mtume wake. Hapa ni mahala pa kufata maagizo, mtakaloagizwa lolote, sami'na wa ata'na, in kuntum mu'minin, kama mmeamini kweli kuweni hivyo. Pana hadithi ndefu kidogo juu ya suala hili ambalo watu wamemuuliza Mtume. Kama tunavyofahamu kwamba aya hizi zilishuka Madina na zinahusiana na kadhia muhimu ambayo kwa jamii mpya ya Waislamu wa Madina ilikuwa ni jambo geni. Hawajawahi Waislamu kama Waislamu kuingia kwenye mizozo kama hii ya vita. Kwa hiyo vita hivi vya Badri vilikuwa ndo vita vya kwanza kupiganwa na Waislamu. Na Waislamu hawa wametoka Madina si kwa lengo la vita, wametoka Madina kwa lengo jingine kabisa. Wamepata taarifa, Mtume kapewa taarifa kwamba kuna msafara wa Makureishi na utakuwa una mali nyingi, wako kwenye tripu zao wenyewe za kibiashara, na kwa sababu za kiusalama Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba wake waufuatilie huu msafara na wauvamie. Kwa hiyo lengo ni kuuvamia msafara wa wafanyabiashara, na wakifanikiwa kufanya hivyo watakuwa wamejijengea kidogo kinga, usalama wa Madina na watu wake. Kwa hiyo ulikuwa ni msafara wa watu kama 300 tu na 13 labda. Miongoni mwao mna watu dhaifu, sio wapiganaji, hawana historia ya vita. Ni watu tu walipolinganiwa haki, tauhidi, wakaikubali, ni Waislamu. Wachache miongoni mwao ndo walikuwa wana ujuzi huo, na wengi wao walikuwa hawajajiandaa kwa mapigano, kwa hiyo hawakuwa na silaha. Lakini kama tunavyojua mambo ya kiintelijensia, Maka ikapata taarifa. Vipi ilipata taarifa? Ni kwa sababu watu wana shughuli zao, wanafuatilia fuatilia mambo na incident ya wakati ule, wanajua ni wakati wa vita baridi. Wakapata taarifa kwamba Muhammad Kaandaa watu wa kuja kuvamia msafara wenu wa wafanya biashara. Kwa hiyo Maka ikatoa walinzi sasa wa huo msafara ambao ni wapiganaji wa kiwango cha juu, wajuzi, wataalamu, makomando kwa wakati huo. Sasa Waislamu wakaja wakajikuta badala ya kuvamia msafara wa biashara, sasa wanakabiliana na jeshi kivita, na wao hawakuwa na maandalizi hayo. Lakini ni jambo ambalo Allah alishalikadiria zamani, ma halitokei jambo isipokuwa liko katika mpango wake. Alishalikadiria na alitaka Allah iwe ni recruitment cause kwa Waislamu. Sasa waache kuonewa onewa, anawaingiza ingiza kidogo kwenye utu wapate kutambulikana wao ni nani. Kwa hiyo pamoja na kwamba mambo yalibadilika kwa upande wa Makureshi, badala ya msafara wa biashara likaja jeshi. Mtume hakuwa na namna, lazima atekeleze dhamira yake. Kwa hiyo Waislamu wakalazimika waingie vitani, wapambane na jeshi lile, na Allah akawaahidi msaada na kweli akawasaidia. Vita vikawa upande wa Waislamu, yani Waislamu ndo wakawa washindi na lile jeshi la Makureshi likashindwa. Wakafa waliokufa katika Makureshi na 70 wakatekwa wakachukuliwa mateka. Sasa kwa sababu kwa Waislamu jambo hili kwao ni jipya, geni, hawajui hata kanuni za vita, palitokezea kidogo vurugu baada ya kumaliza operation hii kwa kugombania kilichopatikana ngawira. Huyu kampiga huyu, kamnyang'anya silaha, huyu kamuona farasi, huyu mtu mwenyewe kafa kachukua, huyu hivi. Sasa hizi mali zilizopatikana kwenye uwanja wa vita inakuwaje? Karibu zisababishe na vita vya wenyewe kwa wenyewe, sasa kugombania maslahi. Ndo wakatulizwa kwa kuambiwa, sikilizeni, kama nyinyi ni waumini, huku kuna nidhamu yake kwenye imani bwana, lazima mutii amri yoyote inayotoka kwa Allah mliyemwamini, na mutii amri yoyote inayotoka kwa mtume, ndo kiongozi wenu. Hapana kujichukulia madaraka mikononi, kujiamlia mambo yenu kiholela. Masala ya kijamii yakiachiwa kwenye rai, kila mtu huwa ana rai yake, na wengine ni wasomi, wana uwezo wa kutetea hoja zao, lakini panapo utaratibu, basi sharia au nidhamu huwa inafuatwa. Ili suala linaendeshwa kwa utaratibu huu. An Ibn Abbas qala, imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas kasema, lamma kana yaumu Badrin, ilipokuwa hii siku ya vita vya Badri, Mtume yuko na hilo jeshi lake na washirikina nao wamejiandaa na jeshi lao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama katika kuwahamasisha hawa watu wake, wapiganaji wake, jama, hatuna namna, hatuwezi kupiga yutania hapa, ni kuvamiana na hawa jamaa, lakini na nyinyi msijilemaze, jikazeni kiume. Man qatala qatilan falahu kadha wa kadha. Mtume anahutubia jeshi lake hilo la watu 313. Yoyote atakayeua katika maadui atapata kadha wa kadha, anawaahidi zawadi. Yani hapa mpambane, muue maadui hawa, maana msipowaua munauawa nyinyi. Kwa hiyo piga ua, mujilinde, mpambane nao na muwashinde. Waman asara asiran, na atakayemteka mateka katika hawa maadui zenu, falahu kadha wa kadha, atapata zawadi fulani fulani. Akawaahidi, akawaahidi. Fa amma almashikhatu fathabitu tahta rayati, nyinyi wenye umri mkubwa, watu wazima, Kaeni chini ya wabeba bendera wetu, maana wamo wengine watu wazima, umri umeenda, hawana mambo ya upiganaji wala nini, lakini wamo kwenye orodha ya jeshi la Mtume. Wa amma shiban, ama vijana nyinyi, fatasarau ila alqatli walghanaim, shime shime, fanyeni juhudi muende kwenye mapambano na tupate ngawira katika vita hii. Ngawira ni vile vitu ambavyo wamevimiliki maadui, mshawaua, inakuwa ni mali yenu, au wamekimbia wakaviwacha kwenye uwanja wa vita, inakuwa ni mali yenu. Kwa hiyo jikazeni vijana, mupambane. Wazee mtakuwa chini ya washika bendera, lakini wote ni askari, mnasonga mbele. Ikitokezea fursa mnaitumia vizuri. Faqala almashikhatu lishibani, wale watu wazima wakawaambia vijana, ashirikuna maakum, tuweni pamoja, shirikianeni nasi au sisi tushirikisheni na nyinyi. Fa innana kunna lakum ridaan, kwa sababu sisi na nyinyi tunategemeana kama nguo, nyinyi ikiwa ya juu, sisi itakuwa ya chini. Walau kunna maakum, kama tutakuwa pamoja nanyi, mkituhusisha kwenye hili jukumu tukiwa pamoja. Walau kunna minkum shay'un lalajatum ilaina, kama mtapatwa na lolote, mtahitaji msaada wetu, mtasogea kwetu, tutakuwa karibu kuwapa msaada japo wa fikra. Faabau, vijana wakakataa kuchanganyika na madingi. Wakhtasamu ila nabii sallallahu alayhi wasallama, na hatimaye mzozo wao ukawa mkubwa mpaka wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Maana kwenye maslahi lazima patakuwa pana mgogoro. Walifanya kama walivyoagizwa katika baadhi ya sehemu, lakini baada ya operation kuisha pakapatikana vilivyopatikanwa. Baada ya kupatikanwa vilivyopatikanwa, hapa ndipo sasa ukaja ule umuhimu, sisi ndo tunastahiki, nyinyi hamkushiriki kwenye mapambano, mlikuwa kando. Sisi ndo wenyewe, nyinyi mlikuwa hivi. Sasa sisi nyinyi, sisi nyinyi, ikasababisha mzozo pale. Ungesema sasa, hata kama sisi hatukupigana, lakini si tulikuwa tunamlinda Mtume, si tulikuwa kwenye hivi, si tulikuwa tunafanya jukumu hili, kwa nini mtutenge? Kwenye maslahi ndo walipozozana, wakawa sasa tabia yao mbaya eneo kama lile, walifanya tabia mbaya ya mgogoro wa maslahi. Fanazalat, ndo maana ikateremka hii aya, yasalunaka anil anfal, wanakuuliza kuhusu hichi kilichopatikanwa ngawira kwenye vita ya nani, nani anastahiki? Fakasama sallallahu alayhi wasallam alghanaima bainahum bisawiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakusanya chote kilichopatikanwa, alafu akawagawia washiriki wote sawa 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 sawa. Alishika silaha, hakushika silaha, aliua, hakuua, kaokota chochote, hakuokota. Wote madamu walikuwa kwenye safari moja, wakawa wanastahiki sawa. Mtume akawagawia sawa sawa. Kwa hiyo mzozo ndo uliopelekea aya hizi zishuke ili kuja kutatua huo mgogoro, kuuzima ule mzozo. Yasalunaka anil anfali, ewe Mtume, wanakuuliza watu wako kuhusu ngawira. Yasaluka ashabuka ya Muhammadun, wanakuuliza masahaba wako Muhammad, anil ghanaimi, kuhusu ngawira. Allati ghanamtaha, ambazo ghanimtaha, umezipata, min Badrin, kwenye viwanja vya Badri. Wanakuuliza sasa, hizi ngawira tulizopata, liman hiya, ni za nani? Nani anastahiki? Maana walishajigawa wakajiona wako tofauti wenyewe, wakaona wengine ndo wanastahiki, wengine hawastahiki. Sasa mzozo huu, kwa sababu wana kiongozi wao, ikabidi wakaulizie ni nani anastahiki na nani hastahiki. Liman hiya, ngawira hizi ni za nani? Wa kaifa tuksamu, na zigawiwe vipi? Swala walilouliza. Sasa kwa sababu waliyemuuliza naye kuna mahala anawajibika, Akaletewa mtume utatuzi wa mgogoro ule. Allah akamshushia mwongozo mtume wake kwa kumwambia, qul, waambie, al-anfalu lillahi war-rasul. An-nafal ni kitu chochote kinachopatikana pale vitani: farasi, upanga, dirai, pesa, dhahabu, fedha, mwanamke. Maana makafiri huwa wanakuja vitani wanafatana na wanawake wao ili wawashangilie. Ile wakiona kuna demu wangu kule nje, basi atapigana vizuri ili asiaibike mbele ya demu wake, aondoke pale salama, achukue mzigo wake. Sasa vitu vingi makafiri walikuwa wanakuja navyo. Izingatiwe vilivyokuja kwenye uwanja wa vita ndio vinavyokuwa ngawira. Sio mkishamaliza kupigana tena muingie mitaani muvunje majumba mchukue vilivyomo. Hapana, wale walikuwa wanakuja navyo mali hizi vitani. Sasa mkiwapiga, wakikimbia, wakiviwacha vyenu. Sasa baada ya kupata hivyo walivyovipata, vikaleta ugomvi kwa wenyewe kwa wenyewe, ndio ikaja suluhisho lake hili. Yasaluka ya Muhammad, wanakuuliza ewe Muhammad, ashabuka, hawa masahaba wako, anil ghanaim, kuhusiana na hizi ngawira, allati ghanimtaha min Badrin, ambazo umezipata kwenye vita vya Badri. Wanauliza watu wako, liman hiya, ni za nani hizi? Wa kaifa tuqsamu, zinagawiwa vipi? Qul, waambie, al anfalu lillahi warrasul, hizi ngawira ni za Allah na mtume wenyewe, ni Allah na mtume wake. Sasa nyinyi kama mmemwamini Allah na mnamtii mtume wake, sikilizeni maagizo kutoka huko, hamuhusiki kwa chochote katika kugawa hili swala. Hiyo ni mali ya Allah na mtume, nidhamu tu ya uongozi, kwa sababu mtume ni mtu wao, ni kiongozi wao, na si kwamba atawatendea vibaya. Na Allah sio kwamba naye humegewa fungu akapelekewa aliko au akaekewa mahala. Vyote hivyo cha Allah na cha mtume kinarudi kwenye jamii ya Waislamu wenyewe kwa mujibu wa maelekezo watakayopewa. Kwa hiyo wamewekewa tu utaratibu, waache kugombana, wawe na nidhamu ya usikivu na utiifu kwa kiongozi wao. Qulil anfalu lillahi warasuli, waambie hizi ngawira ni za Allah na mtume. Ai, maana yake qul lahum, waambie, alhukmu fiha, maamuzi kwenye ngawira hizo, lillahi, anaachiwa Allah mwenyewe aamue atakavyo, na nyinyi kama waumini lazima mtii anavyotaka Allah. Warasuli, na huyu mtume, maana ndiye anayemtuma kwenu, atakapokuambieni huyu mjumbe lazima msikilize. Kwa hiyo mtiini Allah na mtume wake kwenye suala hili. La lakum, maamuzi ya hivi vitu hayako kwenu katu. Hakuna yoyote kati yenu ana uwezo au ana nafasi ya kuamua chochote kwenye haya masala. Ni nidhamu ya kuwa na utiifu kwa viongozi kwenye mambo ya kijamii. Wakiachiwa waongozwaji, lazima patapatikana mtafaruku, mambo yatavurugika. Lakini kama kuna nidhamu na wanaoongozwa wanamthamini kiongozi wao, lazima wamuheshimu, wamsikilize na wamtii. Allah akawaambia fattaqullaha, basi mcheni Allah, kuweni na uchamungu kwa kuheshimu na kufuata na kutekeleza maagizo mnayoambiwa. Ay ittaqullaha bitaatihi, mcheni Allah kwa kutii maagizo yake. Sikilizeni atakavyoagiza vyovyote, lazima mtekeleze hivyo. Ittaqullaha, mcheni Allah, bitaatihi, kwa kumtii Allah, wajtinabi maasihi, na achaneni na kumuasi. Kuasi ni kutokutii agizo. Ukiambiwa fanya, maana yake unafanya, ndo unakuwa umetii agizo. Wacha, maana yake uache, ndo umetii agizo. Lakini ukiambiwa fanya, usema hiyo ngumu kwangu sifanyi, umeasi. Ukiambiwa hilo acha, ukisema kwa nini na matatizo gani mimi nitafanya, umeasi. Kwa hiyo kama waumini Kama aya ilivyomalizia, in kuntum mu'minin, kama nyinyi mnasema ni waumini kweli, lazima muonyeshe taa, muwe na ucha Mungu na muwe na utiifu kwenye maagizo yanayotoka kwa Allah kama anavyompa mtume wake. Ittaqullaha, mcheni Allah, bitaatihi, kwa kumtii kwenye maagizo yake, wajtinabi maasihi, na muachane na kumuasi, tekelezeni kila anachotaka. Wa aslihu dhata bainikum, jengine mshazozana hapa, kwa hiyo pataneni, suluhianeni, kila mmoja awe na roho safi kwa mwenzake, muwe kama ndugu waumini, sio mzozane. Mcheni Allah kwa kutii maagizo yake na kuto kumwasi, halafu mpatane hapo mlipokusha kuvurugana, pataneni, kuweni kama ndugu, rejesheni mahusiano yenu vizuri. Aslihu lhala allati bainakum, itengenezeni hii hali iliyopo baina yenu, acheni kufarakana. Bitilafi, mnatakiwa muungane, muwe wamoja. Wa adamil ikhtilafi, acheni kukhitilafiana. Fursa ndogo tu akiipata sheitani anaitumia, anawachafua watu umma mzima dakika 5 nyingi, kwa sababu za kipuuzi puuzi tu kama hizo mali. Tumepita kwenye sura ya 5 ile. Sura ya 5 tunaambiwa kuna kisa watu wamegombana kwa sababu ya mwanamke, tena mmoja wala si halali yake huyo mwanamke, lakini anasema huyu ndo namtaka mie hivyo hivyo. Sasa sababu ndogo tu inatokea inafanya watu mpaka wanahasimiana, mpaka wanafika kupigana, kutoana roho. Kwa hiyo hawa walikuwa ni ndugu. Kwenye ukafiri walikuwa na tofauti zao, Uislamu umewaunganisha. Sasa wako kwenye undugu wa Kiislamu, pametokea sababu ya mali inataka kuwatenganisha tena, wakaambiwa pataneni, aslihu dhata bainikum, aslihu alhala allati bainakum, itengenezeni hii hali iliyopo baina yenu, bitilafi, kwa kuungana muwe wamoja, wa adami likhtilafi, na muachane na kuhitilafiana kabisa. Wa atiu Allah wa rasulahu, na lazima mnatakiwa muwe watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, munatakiwa muwe hivyo. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, kwenye Suratul Hujurat tumeambiwa waumini wote wanatakiwa waishi kama ndugu. Kwa hiyo lazima mtengeneze suluhu, mpatane kwenye undugu wenu. Wa atiu llaha wa atiu rasula, maana yake atiu amra Allahi wa amra rasulihi. Kama waumini lazima muwe mnatii amri zote za Allah kama zinavyokuja kwa kupitia mtume wake. Munaloagizwa na Allah mkilikuta kwenye Qur'ani ni amri ambayo ni wajibu itekelezwe, au mkisikia agizo kutoka kwa mtume wenu ambaye ndiye aliyoshushiwa Qur'ani na ndiye anayekutafsirieni maana yake, agizo la mtume ni wajibu kulitii, sio ukipenda. Wa atiu Allah wa rasulahu, kuwe ni watiifu kwenye maagizo ya Allah na maagizo ya mtume wake. Fil hukmi fil ghanaimi, sikilizeni agizo lolote mtakalopewa litakaloamua kuhusu huu mzozo wenu wa ngawira. Qala Ubadatu bni Samit, sahaba huyu Ubadatu bni Samit amesema, nazalat fina, aya hii ilishuka kutuhusu sisi, na yeye ni miongoni mwa ashabu Badri. Nazalat fina ashabu Badrin, aya hii ilishuka kuhusu sisi watu tulioshiriki vita vya kwanza vya Badri. Hina ikhtalafna, pale tulipokhitilafiana, wasaat akhlaqana, tabia zetu zikawa mbaya kwenye eneo lile, tulifanya mambo mabaya kabisa, yametoka katika murwa wa kibinadamu. Wamefanya kazi ya Allah halafu wakafanya jambo baya sana kwenye eneo lile la vita vya Badri. Fanazaa Allahu al-anfala, Allah akachukua akahodhi maamuzi ya kuhusu ngawira, akasema hii yangu mimi sio yenu.
Na huyu mtume wangu, nyinyi hamna haki ya kuamua chochote. Fanazaa Allahu al-anfala min aidina, Allah akatupokonya, katunyang'anya mamlaka ya maamuzi yoyote mikononi mwetu. Wajaalaha lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akajalia maamuzi kuhusu ile ngawira yawe kwa mtume wake, kamwachia mtume wake aamue. Yeye kajitaja kwa sababu ndo mwenye maamuzi hata kwa huyo mtume. Lillahi warasuli, maamuzi ya ngawira ni kwa Allah na mtume. Kwa hiyo Allah hatokuja akakwambieni mkamsikia, haweki mkutano, huyu mtume wake mumsikilize. Kwa hiyo katunyang'anya mamlaka Allah, huyo katunyang'anya mamlaka ya kuamua chochote kwenye ngawira, na akamkabidhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fakasamaha ala sawai, na mtume akafanya uadilifu, ngawira zile akazigawa sawa sawa, kila mtu kati yetu akapata. Fakana fi dhalika taqwa Allah. Kwa hiyo katika maamuzi aliyoyafanya Allah pakapatikana kwetu ucha Mungu. Tulijifunza kuwa na utaratibu na kuufuata kwenye maisha yetu ya kiibada na ya kijamii. Wa taati rasulihi, na tukafundishwa kumtii mtume wake, tukaacha yale ambayo tulikuwa nayo, tukaweka mamlaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akagawa kama alivyoona sawa, na akatenda haki, kila mtu aliyeshiriki akapata. Maana wangeachia watu wangesema yule alikuwa kakaa tu kule kalala kapumzika, hapati chochote, fulani yeye kajeruhiwa, mpeni kingi. Sasa wangefanya hivyo. Bia hili jambo ni letu sote, tumekuja hapa kama timu. Timu inacheza, pengine mtu mmoja tu ndo anafunga goli, lakini si ushindi unakwenda kwa timu nzima, timu fulani imeshinda. Kwa hiyo wale walifanya kazi kama timu wote wanastahiki mgao sawa. Tukajifunza kutokana na maamuzi ya Allah, taqwa Allahi, ucha Mungu, wa taati rasulihi, na kumtii mtume wake, wa islahi dhati albain, na tukapata zoezi la kutosha la kusuluhisha hali zetu tunapokuwa tunatofautiana. Ubada ibn Samit ndo anasimulia hivyo. Allah ndo kawaagiza hivyo. Nyesi waumini mnasema mmemwamini Allah na mtume wake, kwa hiyo kuweni na ucha Mungu na mumtii Allah na mtume wake. Aikamalizia aya kwa kusema in kuntum mu'minin, kama mnadai ni waumini, mkiwa ni waumini kweli, lazima muwe na nidhamu kwenye mambo yenu ya kijamii haya, sio kuzodoana tu kila siku, kutiana motoni, kunyimana pepo na nini. Mtu muumini hasa mwenyewe huwa hajipasishi, anatakiwa awe na baina baina, sijui nimekubaliwa au sijakubaliwa. Lakini wewe una overconfidence, unajifanya ndo wa peponi, wengine wote wataenda motoni, pepo ende wewe peke yako, na wewe unakuwa ushakosa kwa namna hiyo. Pataneni baina yenu, muwe ndugu, in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni ndugu. Shartu hadhfi, hichi kipande cha mwisho shekhe anasema ni shartu hadhfi. Kama kuna maneno hivi fulani yameondoshwa, lakini sharti yake ni hii: ikiwa nyinyi ni waumini kweli, basi hivi vyote vilivyotokea hapa visuluhisheni, visawazisheni, havitakiwi kabisa kuonekana kwenye maisha ya waumini. Jawabu yake, in kuntum haqqan mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini kweli, kamilina fil imani, mmekamilika kwenye imani, faatiu Allah wa rasulahu, lazima muonyeshe nidhamu ya taa, kuweni watiifu kwa Allah na kwa mtume wake. Mkifanya vituko kama hivi, hamjawa waumini bado, hamtambuliki kwenye uwanja wa imani. Kama ni waumini kweli, kuweni na nidhamu ya taa kwa Allah na mtume wake. In kuntum mu'minin, ikiwa ni waumini basi muonyeshe nidhamu ya kumtii Allah na mtume wake. Halafu in kuntum mu'minin, Allah akaitafsiri iman. Nini iman na ni nani mu'min? Allah akasema innamal mu'minuna, si vinginevyo, Nikisema neno waumini namaanisha hivi, innamal mu'minuna, si vinginevyo. Hakika ninaposema waumini namaanisha hivi, na wakusudia hawa. Ai, maana yake innamal kamiluna fil imani, hakika ya wale ambao wamekamilika kwenye imani, wale ambao ni waumini sawasawa, almukhlisuna fihi, wenye ikhlasi kwenye imani yao ni hawa alladhina, ni waumini ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, likitajwa jina Allah nyoyo zao zinapata wajal, zinakuwa na woga. Yani ishara, alama ya imani kwenye moyo wa mumin inaonekana kwenye practice. Mumin anaweza akawa yuko kwenye hali yake mbaya, anaelekea kufanya maasia au kufanya dhulma. Ukimtajia jina la Allah unamuona anataghayar, anabadilika. Kutaja tu jina la Allah mbele ya mumin, moyo wake huwa unasoma kitu fulani. Najua la, kesha nishtaki kwa Mungu na Mungu ananiona, ananijua siri zangu, kwake nitarudi. Jambo hili ninalifanya leo nitalikuta siku hiyo. Anabadilika. Athari ya imani moyoni kwa mumin basi inaonyesha reaction ukimtajia tu jina la Mola wake. Kama unamtajia jina la Mola wake halafu bado harudi nyuma na msimamo wake uko pale pale, anafanya mambo yake ya ushaitani mpaka akamaliza na kesho akarudia, hana imani huyo, sio muumini. Innamal mu'minuna, si vinginevyo waumini wa kweli waliokamilika katika imani yao, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allahu, akitajwa Allah, likitajwa jina Allah mbele yao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hupatwa na woga, hushtuka. Yani mfano mzuri tu wa karibu, tuwe tumekaa kama hapa au nje, watu watatu wanne, na kipindi hichi kuelekea uchaguzi, watu wenye kazi zao wamo kazini, useme maneno yako ya ovyo dhidi ya serikali, dhidi ya chama, unasema we, alafu mwenzako akwambie we unajisemea tu, mimi pale niliogopa kushtua yule aliokuwa kushoto yako usalama yule, na alikuwa anarekodi pale, kila nikikufinyia macho huoni, we unasema tu. Sasa sijui kama kutakucha salama. Angalia ile hali unayoipata moyoni mwako, kitajiwa usalama yule na karikodi yule, kasikia kila kitu ulichosema na karikodi kaondoka nacho. Angalia ile hali unayokuwa nayo, hiyo ndo wajal. Sasa na muumini anayemjua Allah na uwezo wake, ukimtajia jina la Allah anapokuwa kwenye mambo yake yasiyokuwa sawa, unamudu, moyo wake huogopa, akarudi nyuma kidogo, akashusha munkar, akajirekebisha kiasi fulani, kwa athari ya imani na kujua uwezo wa aliyetajwa mbele yake. Sasa muumini ukimtajia Allah na kama anamfahamu, basi unaona reaction yake. Wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapatwa na wajal, ni ile aina ya woga ambayo mwenyewe inampa simanzi, inamnyima raha, inamrejesha nyuma kwenye maamuzi yake ya kufanya mambo mabaya. Idha dhukira smullahi, likitajwa jina Allah, faziat qulubuhum, nyoyo za waumini hufadhaika. Limujarradi dhikrihi, kwa kutajwa tu lile jina Allah, ittaqillah, moyo unabadilika. Istidhaman lishanihi, kwa sababu ya utukufu wa hadhi ya Allah alionayo. Mumin anajua Allah alivyo, yuko kila pahala, anaona kila kitu, anajua kila kitu, hasahau, hapotezi kumbukumbu. Alafu nawe unafanya mambo yako ya ovyo na unajua kwake utarudi. Kwa hiyo kama unamjua vizuri muumba wako, akitajwa lazima moyo utataghayar kidogo. Watahayiba minhu jalla waala, Na inatokezea hali hiyo kwa sababu ya kujua ile hadhi, utukufu na heshima ya Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Muumini ukimtajia jina Allah, moyo wake unasoma vizuri, kama ni muumini kweli. Kama hashtuki, si muumini huyo, bado hajawa na imani. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, jambo jingine linaloonesha athari ya imani moyoni kwa muumini, idha tuliyat alaihim ayatuhu, waumini zinaposomwa mbele yao aya za Allah, Qur'ani inasomwa, zadatuhum imana, hizi aya huwa zinawazidishia imani. Kwa mfano, ana delay kwenye jambo la kheri, moyo wake mzito kufanya hilo jambo, ukamsomea aya inayohimiza lile jambo, na yeye anajua aya ya Qur'ani ni maneno ya Allah, moyoni mwake mnasoma kwamba Allah mwenyewe ndo anakwambia hivi na hivi na hivi, utaki? Analainika, sawa, nimekubali, anafanya. Imani yake inazidi kwa kumsomea aya. Kama alikuwa mzito mgumu kwenye jambo fulani, ukimsomea aya munasib na hilo jambo, linamzidishia imani ile aya, anakuwa mwepesi kufanya. Athari ya imani. Idha tuliyat alaihim ayatul Qur'ani, waumini wanaposomewa aya za Qur'ani, izdada, huwa panazidi kwa kusikia zile aya, tasdiqihim, kule kusadiki kwao jambo, wa yaqinihim, na inazidi yaqini yao kwenye jambo husika, kwa sababu ya aya, billahi, kwa kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Jina likitajwa linashtua nyoyo zao, aya za Qur'ani zikisomwa zinazidisha imani yao upande wa Allah. Jengine katika athari ya waumini, wa ala rabbihim yatawakkalun, waumini kwenye mambo yao, maamuzi yao, mara nyingi huwa wanategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana kuna jambo kwa uwezo wa akili yake akaliona haliko sawa, halina faida, lakini pamoja na kwamba halina faida, keshaambiwa umuhimu wake, kasomewa na aya za Mola wake, moyo wake tu unamwambia mimi faida ya hili jambo sijaiona, lakini aya ndo inaelekeza. Anategemea kwa Allah. Si lazima nione sasa hiyo faida, lakini madam ni amri ya Allah, namtegemea Allah, ninaingia kwenye kufanya jambo hili. Waumini wanamtegemea Mola wao. La yarjuna ghaira Allahi, wanapofanya maamuzi yao hawamtegemei mwingine zaidi ya Allah. Kwa mfano kwenye kutumia mali, sheitani atakwambia utafukarika we, kwani mwenye uwezo wa kutoa peke yako, si wako wengine? Lakini kwa sababu unamtegemea Allah na hutarajii kwa mwingine isipokuwa kwa Allah, unasema sitaki Allah anione nafasi ya kufanya jambo hili ninayo, uwezo ninao, alafu nisishiriki katika kufanya. Unamtegemea Allah, unalifanya. La yarjuna ghaira Allahi, hawamtarajii yoyote zaidi ya Allah. Wala yarhabuna siwahu, wala hawamuogopi mwingine yoyote zaidi ya Allah. Kama kuna jambo anaogopa, analiogopa upande wa Allah, na kama kuna kitu anataraji, anataraji upande wa Allah. Hafanyi kitu kwa kutaraji kilichopo kwa watu, wala hawachi kitu kwa kuwaogopa watu. Anapoacha anaogopa, anaacha kwa kumwogopa Allah, na anapofanya anafanya kwa kutaraji fadhila, rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Al-Bahri Al-Muhit kwenye aya hizi, akhbara anhum, Allah ametukhabarisha kuhusu waumini. Akhbara Allahu anil mu'minin, maana yake Allah anatuhabarisha kuhusu waumini wa kweli. Bismi lmausuli, katumia ismu lmausuli, bithalathin maqamatin azimatin, kwa nafasi au hadhi tatu kubwa tukufu. Hiya, sifa zenyewe kubwa kwa waumini, maqamu lkhaufi. Kwanza waumini wanakuwa na hofu, lakini hofu yao kubwa ni upande wa Allah. Wajilat qulubuhum idha dhukira Allah, wanamuogopa Allah.
Hawajaonana naye, lakini wanamfahamu uwezo wake na wana uhakika na yote ambayo amewaambia. Kwa hiyo wanakuwa na nafasi fulani waumini ya hofu, lakini hofu yao yote iko kwa Allah, sio kwa viumbe. Wa maqamu ziada na nafasi ya pili kwa waumini ni nafasi ya ziada fil imani, katika imani yao. Imani ni kitu kinachoongezeka. Kasema wanaweza wakawa katika kiwango fulani cha imani kwenye jambo husika, lakini ukiwasomea aya inawazidishia imani. Kwa imani yao waumini inazidi, in some occasions wanazidi imani. Na nafasi ya tatu, wa maqamu tawakkuli ala rahmani, waumini wanakuwa na nafasi ya kumtegemea sana Allah mwingi wa rehema, wanamtegemea Allah kwenye mambo yao yote. Halafu akazidi kuwafafanua Allah kwa kusema alladhina, waumini ni wale ambao yuqimuna salata, wana perform vizuri ibada ya sala, wanaswali swala zao vizuri kwa wakati, kwa mujibu wa taratibu zake na sharti zake, na wanapofanya ibada hiyo wanafanya kwa ikhlasi lillahi taala. Yuqimuna salata, wanasimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na pia katika tunavyowaruzuku wanavitumia katika njia za kheri. Neema yoyote ambayo mja kapewa, anamfahamu mfadhili wake aliyemneemesha neema hiyo. Kwa hiyo huwa anaitumia vizuri kwa kutaka ridhaa ya aliyemneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yuqimuna salata, waumini wa kweli ni wale ambao wanasimamisha sala. Ai, maana yake yuadduna salata ala alwajhi alakmali, wanaposali sala zao wanazisali kwa utaratibu uliokamilika, sala zao zinakuwa ziko perfect. Hao ndo waumini. Bikhushuiha, wanasali sala zao zikiwa na khushui, wanyenyekevu kwenye ibada. Wa furudhiha, wanatekeleza faradhi zote za sala, hawafanyi ondosha njiani, wanakuwa wako vizuri. Wa adabiha, na wanaposali swala zao wanakamilisha adabu za ibada zote. Faradhi zinawekwa mahala pake, sunna zinawekwa mahala pake, wajibati zinatekelezwa, shuruti zinatimia, alafu mtu ndo anakamilisha ibada yake. Hao ndo waumini wanaosifiwa. Jengine katika sifa za waumini, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tunavyowaruzuku wanajitahidi kuvitumia vizuri. Akipewa mali mtu anatumia mali vizuri, kapewa nguvu tu za mwili anatumia nguvu zake vizuri kwenye mambo ya kheri, kapewa ilmu anatumia ilmu yake vizuri. Sio ilmu iwe ndo chanzo cha kuleta migogoro na watu kugombana, kutukanana. Yani wayunfikuna, wanatumia neema tulizowapa fi taati llahi, katika kumtii Allah. Mimma atahumullahu, katika vitu vyote ambavyo Allah amewapa wanavitumia kwa kumridhisha huyo Allah aliyewapa. Wa huwa amun fi zakati wanawafili wasadaqati. Hii kutumia vizuri neema za Allah inaingia kila pahala, kama kwenye zaka au sadaka au kwenye mambo mengine ya sunna, katika masala ya neema ulizopewa wanafanya vizuri mote kwa ajili ya Allah. Ikhlasi hapo ndo jambo muhimu linalomata. Kila unachofanya ufanye kwa kutaka radhi ya Allah. Ulaika, watu wenye sifa hizi, ulaika, watu wenye sifa hizi, humul mu'minuna haqa. Typically tukitaja waumini hawa ndo tunakusudia kuwa ni waumini wa kweli. Kwa hiyo anayetaka kujicheki kwenye imani yukoje, ajiangalie kwenye hizi sifa, yumo, anazo? Kama hana azitafute, awe nazo. Anaorodheshwa, ulaika humul mu'minuna haqa, hawa ndio waumini wa kweli. Tukiita waumini waumini, tunakusudia hawa na si wengineo. Kama kwenye sura ya 4 tumepita pia, Allah amesema innal ladhina Allah amesema Innal ladhina kafaru billahi wa rusulihi, hakika ya watu ambao wanamkufuru Allah na mtume wake. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka kutengeneza farqa baina ya Allah na mitume wake. Yani mtu anaweza akajiita mu'min, mimi Muislamu mwenzio, lakini kuna mpango kazi wa Allah mzima anaujua na huwa anakumbushwa, anasomewa, lakini hataki kuufanyia kazi ule mpango kazi kama ilivyo. Anajua sunna ya Mtume, jambo hili Mtume alilisimamia hivi na inavyopaswa ili lilete tija kwenye maisha ya kijamii kwa Waislamu, lazima lipitishwe kwenye huu utaratibu aliopita nao Mtume. Yeye anasema hapana, Mtume alikuwa mtu na mimi nina methadi yangu ya kutekeleza hili, si lazima nifate ya Mtume, mimi nina yangu nita apply hapa. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rasuli, watu waumini wanavyosema, lakini wanataka watengeneze njia mpya ya kati na kati, watengeneze difference baina ya alivyohukumu Allah na alivyohukumu mtume wake. Wayakuluna, halafu wanasema nu'minu bibadhin wa nakfuru bibadhin, wanasema kwa maneno na vitendo, ndiyo sisi tunakubali maagizo ya dini, lakini mengine tunayaamini, mengine tunayakataa. Si lazima tufate yote kama yalivyoainishwa. Nu'minu bibadhin, tutaamini baadhi, wa nakfuru bibadhin, lakini mengine tutayakataa. Kwa wakati wetu mengine sasa hivi yameshapitwa na wakati, hayafanani. Kwa hiyo tutakuja na methodi mpya, tutaiapply hapa na tutaenda vile vile kama Allah anavyotaka. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanataka ku create method mpya baina ya aliyotaka Allah na aliyofundisha mtume wake. Wao wanakuja na new idea. Allah hawa kawaita ulaika humul kafiruna haqa, wanaotufanyia amendment kwenye masala yetu wakaja na new ideas. Hawa ndo makafiri, typically makafiri wenyewe. Kwa hiyo mtu mwenyewe anaweza akajiona Muislamu, lakini akatofautisha method ambayo kaitaka Allah aliyoitumia mtume wake, yeye akasema na mimi nimesoma ninaweza kuleta nyingine. Huyu kafiri wa wazi kabisa. Wa atadna lilkafirina adhaban muhina, na tumeandaa kwa makafiri kama hao adhabu ya kudhalilisha. Kwa hiyo kuna mitindo ya maisha Allah kaitaja, haridhiki nayo, kasema wenye kuitumia hao ni makafiri safi. Na kuna mitindo ya kiimani ambayo wenye kuwa nayo Allah kaikubali na akaithibitisha, asema wenye hiyo hao ni waumini safi. Wewe chagua, unataka uwe katika kundi lipi, ufanane nalo. Hapa Allah kataja factors za imani, unatakiwa na wewe ujipambe nazo, uwe nazo. Na mwisho Allah kamalizia kwa kusema ulaika humul mu'minuna haqa, wenye sifa hizi hawa ndio waumini kweli. Nikiita waumini ya ayyuhalladhina amanu, ninawakusudia hawa na si wengineo. Ulaika humul mu'minuna haqa, ai maana yake almutasifuna bima dhukira, waliopewa wasifu wa sifa hizi zilizotajwa, minasifati, miongoni mwa sifa alhamida, ambazo ni nzuri za kuhimidiwa. Humul mu'minuna imanan haqa, hawa ndio walioamini imani ya kweli. Na ikiitwa popote kwenye Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu, huwa wanakusudiwa hawa, inakuwa ni addressed speech, wanakusudiwa wale waumini ambao wako tayari kuitika na kutekeleza wanachoitiwa. Liannahum, kwa sababu hawa jamau baina al-imani wa salihi al-amali, hawa ndio wale waumini watendaji, wameamini moyoni na kile walichoamini wanakiweka katika practice kwenye maisha yao ya kawaida. Aliyekuwa hana imani ya kweli mengi anagoma, hapractice kama anavyotakiwa, hupractice anavyotaka yeye. Yote haya yalikuja kwa sababu ya kusetiwa waumini wale wa Badri.
Ndo wananolewa, wanaambiwa bado mko kwenye Uislamu, lakini bado mna elementi za ujinga ujinga, ujahilia wenu ule. Hapa ni mambo mengine. Sasa muwe na nidhamu kama waumini, hakuna mambo ya kufanya ovyo ovyo kila mtu apendavyo hapa. Fateni utaratibu, kuweni watiifu kama ni waumini kweli. Halafu ndo zikashushwa hizo sifa za waumini. Sasa hawa ulaika humul mu'minuna haqa, hawa ndio waumini wa kweli waliopambika na sifa hizi zilizotajwa nzuri nzuri. Humul mu'minuna imanan haqa, hawa ndio walioamini imani ya kweli. Lahum liannahum, kwa sababu wao jamau baina al-imani wa salihi al-a'mali, wamechanganya pamoja baina ya imani na matendo mema. Imani yao moyoni inasadikishwa na matendo yao ya kila siku. Lahum darajatun inda rabbihim, hawa ndio watakaopata daraja za juu. Kama ni washindanaji, hawa wanashindania kupata the highest score, watapata daraja za juu kabisa mbele ya Mola wao. Lahum manazilun rafi'atun fil janna, watapata daraja za juu peponi. Wa maghfiratun, na watapata msamaha kwenye minor mistakes wanazofanya, makosa madogo madogo duniani, Allah atawasamehe. Wa maghfiratun maana yake takfirun lima farata minhum, itakuwa ni wepesi kwao kusamehewa yale ambayo waliteleza wakakosea, minadhunubi, katika madhambi walifanya makosa, lakini kwa sababu juhudi yao kwenye kupatia ni kubwa, yale makosa ambayo waliteleza itakuwa ni wepesi kusamehewa. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Watapata msamaha, lahum darajatun inda rabbihim, kwanza wamepandishwa daraja, watapata daraja za juu mbele ya Mola wao peponi. Wa maghfiratun, watapata na msamaha kwa yale makosa ambayo yaliwatokea wakateleza. Wa rizqun karim, na maisha yao yajayo watakuwa wanaishi kwenye high life, wameandaliwa riziki tukufu tukufu. Rizqun daimun mustamirun, watapata riziki za kudumu zenye kuendelea. Mukhiruna bil ikrami wa ta'dhimi, watakuwa wamewekwa mahala kwenye maisha ya milele, katika maisha ya ukarimu, maisha matukufu na maisha yanayoonyesha taadhim. Watakuwa ni watu watukufu sana kwenye maisha ya milele peponi. Baada ya sifa za waumini ambazo zikuja kutatua mzozo wa mambo ya ngawira na kuwaseti waumini wawe wamoja chini ya uongozi wa kiongozi wao, wamuheshimu na wamtii. Alafu Allah akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama akhrajaka rabbuka, kama alivyokutoa Mola wako wewe mtume. Anaambiwa yeye mtume sasa, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama ambavyo Mola wako amekutoa nyumbani kwako huko kwa haki. Hapa hujaja kwa rai yako, ili jambo lilikuwa already planned, limeshakadiriwa. Mola wako kakutoa nyumbani kwako huko uje ufanye tukio hili ambalo limeshakadiriwa. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, umekuja kwenye jambo ulilopangiwa hali ya kuwa fariqan minal mu'minin, sehemu kubwa ya waumini wafuasi wako, lakarihun, wamechukia. Hichi kilichotokea hapa hakikupokelewa vizuri na watu wako, waumini wengi wamechukia. Tumeambiwa kuna msafara, huu ndo msafara huu. Yaani ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anawaandaa, wameandaliwa watu, ndio maana wakafikia daraja akafanya mambo makubwa sana, mpaka na sisi huku mbali tukanufaika, dini ikafika kwetu. Watu walitolewa kwenye ujahili huko, walikuwa na mambo yao ya ajabu ajabu, wakaletwa kwenye imani, na hapo kwenye imani wakalelewa, wakalelewa mpaka wakafikia hizo daraja za juu. Kwa hivi ndo Allah anavyofanya, Naweza likakufika jambo usipende, ukachukia, ukasema kama dini yenyewe ndio hivi basi kuanzia leo mimi naachana nayo, bora nende kanisani. Nenda, nenda tu, hamna shida, kaimbe kwaya huko na pesa nyingi utapata, lakini imani ina gharama. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama ambavyo Mola wako Muhammad amekutoa nyumbani kwako ukaja kwenye tukio hili kwa haki. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, hali ya kuwa kuja hapa wengi katika waumini wamechukia, hawakupenda. Maana yake ni kwamba alkafu taktadhi mushabbahan, hii kafu iliyoanza maneno kama inapelekea kama kunashabihishwa na jambo fulani linafanana na huku kutolewa kwako nyumbani kwako ukaletwa kwenye tukio hili, ndo maana yake. Qala Ibn Atiya, amesema Ibn Atiya, shubihat hadhihi alqissatu allati hiya ikhrajuhu min baitihi, kimeshabihishwa hichi kisa ambacho ni kutolewa mtume nyumbani kwake, akafuatana na waumini wafuasi wake, akaja kwenye tukio hili ambalo halikuwa zuri hata kidogo. Bilqissati, amefananishiwa na kisa almutaqaddima, kilichotangulia hapo juu. Watu wamekuja kwenye tukio ambalo silo walilolikadiria, lakini wakalazimika lazima wakumbane nalo. Yalipomalizika yaliyomalizika, yaliyotendeka, pametokea mtihani mwingine, wakapatanishwa. Hizo mali mnazogombaniana sio zenu, acheni kama zilivyo, fuateni maelekezo. Kwa hiyo hivi vitu kama ulivyotolewa nyumbani kwako, haya yote hukutegemea kama yatatokea, na ndiyo hayo ambayo hamkuyategemea mliokadiriwa. Kwa linaweza likakufika jambo mumin, hukulipenda, lakini hujui nyuma ya hilo jambo kuna siri gani Mola wako kakuwekea. Maana kuna kanuni wanasema watu wa falsafa, alkhairu kaminun minasharri, mara nyingi kheri yoyote ile kwa binadamu huwa inatokana na shari. Inakuja shari, halafu ikipita hiyo shari ndo inazaliwa kheri. Hata mama zetu, dada zetu, wake zetu, akishaolewa huwa anatamani mtoto vizuri, mwenyewe akawa na kitoto chake anabimba bimba, lakini siku ya kumpata huyo mtoto shughuli inakuwepo sio ndogo. Hampati kwa raha kama vile alivyokuwa anamtafuta, na Allah uwezo wa kufanya hivyo anao. Alivyomtafuta alijisikia raha, na siku ya kumzaa alikuwa ana uwezo Allah wa kumfanya azae kwa raha, lakini anazaa kwa uchungu. Kwa hiyo kheri yoyote ile huwa inatokana na shari. Panapita shari, hiyo shari ndo huwa inazaa kheri. Kwa hiyo walikuja wakakutana na mambo hawakuyatarajia, sio mazuri, yanakera, machungu, lakini yamezaa kheri kubwa tena endelevu ya muda mrefu. Hiyo ndo maana yake. Ikhrajuhu min baitihi, imefananishwa kutolewa kwake mtume nyumbani kwake, bilqissati almutaqaddimati allati hiya sualuhum anil anfal, imefananishwa na lile tukio ambalo hawakulitarajia, ambalo ni kule watu kuzozana wakagombania ngawira mpaka wakauliza sasa ufumbuzi wake ukoje? Wakarahatuhum lima waqa, na lile jambo lililowatokea waumini halikuwa ni jambo la kuwafurahisha, liliwakera, ni jambo la kuchukiza. Amani ni tamu, kwa hiyo siku ikivurugika amani, lazima mtaondokwa na ule utulivu wenu, nyoyo zitataharaki. Fiha karahatuhum lima waqaa fiha, imefananishwa kutolewa kwake mtume kuletwa huku na lile tukio ambalo wamekutana nalo ambalo lilikuwa ndani yake lina mambo yanayochukiza. Walmaana Na maana yake Allah anamwambia mtume wake, haluhum fi karahatin tanfili lghanaim, hali yao wafuasi wako katika kuchukia kwao na kule kugawana au kumiliki ngawira, kahaluhum, pia inafanana na hali yao fi halati khurujika lilharbi, inafanana na hali yako ya huku kupewa agizo la kwamba utoke kwa ajili ya vita. Uliwatoa kwa lengo zuri, wakaja wakakutana na mzengwe, na huku baada ya mzengwe limetokea jambo likawapeleka kwenye mkosi, lakini wakapatiwa ufumbuzi. Waqala Tabariyu, akasema mwana wa chuoni Tabari, almaana, maana hasa ya maneno haya, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, maana yake kama akhrajaka rabbuka bilhaqi, kama ambavyo Mola wako amekutoa kwa haki, ala karhin, kwenye jambo linalochukiza. Kakutoa kwa haki akakupeleka kwenye jambo linalochukiza. Tumepita kwenye Suratul Baqara, Allah anasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mumefaradhishiwa vita. Kutiba bimaana furidha, kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikumul qital, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, kutiba bimaana furidha. Kwa hiyo ni faradhi hii kama faradhi nyingine, lakini faradhi hii ngumu, inachukiza. Kwa hiyo akhrajaka rabbuka bilhaqi, Mola wako amekutoa kwa haki, ala karihin, pamoja na kwamba haki hiyo inachukiza. Min fariqin min almu'minin, imechukiza kwenye walio wengi katika waumini. Kadhalika basi vivyo hivyo, yujadilunaka fil haqi, wanajadiliana na wewe sasa watu wako hawa hawa kwenye haki, baada ma tabayyana, baada ya kwamba haki hiyo imeshawekwa wazi kwao, jambo wameshawekewa wazi, wanajua nyeupe kutokana na nyeusi, lakini bado wanadadisi na wanahoji. Walhaqu alladhi kanu yujadiluna fihi annabiya sallallahu alayhi wasallam, na haki ambayo walikuwa wanaijadili nayo kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, baada ma tabayanuhu, baada ya kuwabainikia, huwa alqitalu, ni vita. Washapambana sasa, sasa wanajadili inakuwaje sasa tunaanza mambo haya. Ndo yaanze kwa sababu ndo njia ya kufikia tunakokwenda. Kutiba Allah katika sura 22 suratu Al-Hajj amesema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Sasa hivi wameruhusiwa wale waumini. Maka walipokuwa wanateswa, kulikuwa kuna wababe walikuwa wanaomba ruhusa walipize, wanaambiwa subirini, zuieni mikono yenu. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu sala wa atu zaka. Unawaona Muhammad, wale watu kule Maka walipokuwa wanaomba ruhusa waruhusiwe walipize kisasi, wakaambiwa zuieni mikono yenu, msijibu mashambulizi, badala yake simamisheni swala na toeni zaka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, sasa wamekuja kufaradhishiwa vita. Idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi au ashadda khashya, wale wale waliokuwa wanaomba, kwa nini haturuhusiwi kupigana, wanatunyanyasa mpaka lini? Tuachie tupambane. Wakaambiwa subirini, muda haujafika. Sasa muda umefika, wanaambiwa sasa hivi ndo wakati muwafaka. Wanasema rabbana lima katabta alaina alqital, Mola wetu kwa nini unatufaradhishia vita? Kule nyuma si ulikuwa unataka ulipize, ukaambiwa wakati bado. Sasa hivi ndo wakati ushafika wa kulipiza. Hawa jamaa sasa hivi ni kupambana nao tu kwenda mbele. Kwa hiyo wanajadili inakuwaje, mbona tunaingia kwenye mambo haya? Ndiyo, kwa sababu wakati wake ushafika. Kule ilikuwa wakati bado. Wanajadili kwa nini sasa mtume tunaendea huku, tunapigana na hawa jamaa, na hawa jamaa wako vizuri, sisi unatuona bado bado kwanza. Laula akhartana ila ajalin qarib, Mola wetu kwa nini utufaradhishie vita? Si utupe muda kwanza tujijenge? Hapana, muda ushafika, ndo huu.
Kwa hiyo walihoji la kwanza, sasa wanajadili na wewe kuhusu jambo hili la pili. Kwa nini tunaingia kwenye mapambano na hawa jamaa? Kwa hiyo jambo jenyewe walilojadili na Mtume huwa alqitalu, wanajadili mbona sasa tunaanza kupigana na hawa jamaa, vita. Wa inna fariqan min almu'minina lakarihun, na wengi katika waumini hili jambo wanalichukia. Allah anasema nishawaruhusu kwa sababu mmedhulumiwa kwa muda mrefu. Sasa hivi umefika wakati piganeni nao, mimi niko pamoja na nyinyi. Wanasema bado. Mbona hamueleweki? Kule mmesema mruhusiwe, mkaambiwa subirini wakati bado. Sasa wakati umefika, mnasema bado hatujawa tayari, tupe muda kidogo. Mbona mnayumba yumba? Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, wengi katika waumini wafuasi wa Mtume wanachukia. Walhalu anna fariqan minhum, umefaradhishiwa jambo hili hali ya kuwa wengi katika hao watu wako karihuna lilkhuruji liqitali aladui, wamechukia kutoka kwenye mji wao kuja kupambana na adui, lakini kupambana kwao ndio kheri yao ilipo. Khaufan min alqatli au liadami listidadi, wanajadili kwa nini mmetoka, kwa sababu ya kuogopa kufa. Na ni kweli kupigana ni kufa, kama hukuua utauawa, salama yako uwe wewe, ukizubaa adui yako anakuua. Kwa hiyo wamejadili kuhusu kuruhusiwa vita khaufan min alqatli, kwa kuogopa kufa, au liadami listidadi, au wengine wamehoji kwa nini tunapigana hali ya kuwa hatuna matayarisho ya kutosha, hatuna wapiganaji, hatuna silaha, uchumi wetu mdogo, mambo ya vita yanahitaji gharama na vitu vingi. Hoja nyingine zitakuwa za msingi, lakini yote yamezingatiwa, msharuhusiwa, mshafaradhishiwa vita. Kutokana na muda, inshallah tunaweka hapo leo, tutakuja kuendelea taratibu kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasalunaka anil anfal, ewe Mtume, wanakuuliza watu wako kuhusu ngawira. Qulil anfalu lillahi war rasul, waambie hizi ngawira ni mali ya Allah na Mtume, nyinyi msifanye maamuzi yoyote kwenye hilo jambo. Fattaqullaha, kwa hivyo mcheni Allah. Wa aslihu dhata bainikum, kwanza mshatofautiana hapo, pataneni kwanza wenyewe kwa wenyewe. Wa atiu llaha wa rasulahu, alafu mnatakiwa muwe watiifu kwa Allah na mtume wake. In kuntum mu'minin, kama mnajinasibisha na imani fanyeni hivyo. Kwanza masala ya maamuzi msiyachukue mikononi mwenu, ni ya Allah na mtume wake. Pili, mcheni Mungu, ishini maisha ya kufuata utaratibu kwenye mnalolipenda na msilolipenda, fuateni maelekezo. Tatu, marufuku kugombana, kuzozana, kuhitilafiana. Wa aslihu dhata bainikum, pataneni, nyinyi ni ndugu, mnatakiwa kumove forward pamoja. Na nne, wa atiu Allah wa rasulahu, kuweni watiifu kwenye amri zote zinazotoka kwa Allah na mtume wake. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, ishini hivyo, mambo yatakuwa mazuri, yatanyoka tu. Innamal mu'minuna, na nikisema waumini si vinginevyo, waumini alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni wale ambao likitajwa jina Allah nyoyo zao hufanya woga, wanamfahamu ni nani Allah, wanaujua uwezo wake, kwa hiyo huwa wanarudi nyuma. Wewe umkute mtu anaendesha pikipiki siku za operation, umwambie jamaa wapo hapo, tazama anavyopiga norinda. Ukizubaa atasababisha ajali pale pale. Wapo hapo, Silva yupo hapo, alafu mtizame, ile ndo wajali. Anajijua ana makosa na anajua huko akizubaa 800,000 faini. Jamaa hawana mchezo kwenye maokoto siku hizi. Hasa seuze huyu anaogopa viumbe. Mumin kama ana imani ya kweli, ukimtajia Allah akiwa kwenye mambo ya ovyo, moyo wake unashtuka, Wajilat qulubuhum, nyoyo zao hushtuka, zinapatwa na woga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na waumini wa kweli zikisomwa mbele yao aya zake Allah, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Ukitaka kumuhimiza jambo, mtafutie aya munasibu inayozungumzia hilo jambo. Uwe unamwambia maneno ya Allah, Mola wako anasema kadha kadha kadha. Kama kuna athari ya imani moyoni na anamjua huyo Mola wake, ile aya inamnyoosha, inamlainisha, inamzidishia imani, inakuwa ni mwepesi kukufahamu. Na jengine katika sifa za waumini, wa ala rabbihim yatawakkalun, wanapofanya maamuzi mara nyingi huwa wanategemea kwa Mola wao. Anaweza kufanya maamuzi yenye gharama magumu, lakini anasema namwachia Allah hatima yake. Amri imenyoka, inatoka mahala halali, sina budi kuitii, namwachia Allah hatima yake. Ndio kutegemea kwa Allah. Umejitahidi kufata utaratibu, alafu tena litakalotokea unamwachia Allah. Alladhina, hawa waumini wanaotajwa hapa ni waumini ambao yuqimuna salata, kwenye sala wako makini, wanatunza sala zao vizuri. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tunavyowaruzuku wanavitumia kwenye njia za kheri. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini kweli. Tunapoita waumini huwa tunawakusudia hawa, hawa ndo waumini wenyewe. Lahum darajatun inda rabbihim, hawa wamepangiwa daraja kubwa kubwa mbele ya Mola wao peponi. Wa maghfiratun, na watapata msamaha kwenye yale walioteleza waliokosea. Wa rizqun karimun, na wameandaliwa riziki tukufu huko kwenye maisha ya milele. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, mambo ndo unayaona hayo wewe Mtume, kama alivyokutoa Mola wako kutoka nyumbani kwako kwa haki mpaka ukaja kwenye occasion hii. Na hayo yaliyojiri hapa ndo mfano ule ule. Wewe hukutarajia na watu wako hawakutarajia, lakini Mola wenu alishaliratibu hili jambo, liko kwenye mpango. Kwa hiyo sio kila kitu kiwe kinaenda kwa ulaini kama unavyotaka wewe. Mara nyingine utafanya jambo la kheri, lakini lina gharama. Uvumilie, uwe na subira, alafu umtegemee Allah. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama alivyokutoa Mola wako nyumbani kwako kwa haki. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, na wengi katika waumini wamechukia. Umetoka ukaja hapa, yamefanyika yaliyofanyika, waumini wamechukia, hawakupenda hii session, lakini ilishapangwa. Allah anawatoa uraia, wameingizwa depu, wanaanza maisha mapya, wanajengwa ukomavu, wajue kujilinda. Hapa sio Maka kule walikokuwa wanaonewa wakaambiwa subirini. Sasa wanatakiwa wawe na uwezo wa kujilinda.